ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Usiku imebeba kichwa cha habari kisemacho annahyu an su'i dhanni bil muslimin min ghairi darura, makatazo ya kudhaniana dhanna mbaya kwa Waislamu pasi na jambo la umuhimu. Ndugu yangu katika imani, jiepushe sana na ulimi wako kutumika katika kumdhania Muislamu mwenzako dhana. Wamejihifadhi na machafu, wamejilinda na mambo mabaya, wakawa na wao tena wameingia katika kuwasema wanawake hao kwamba hakuna lolote, hata kama unamuona anajistiri lakini mchafu hapa, yani yule mwanamke hatari. Mwenyezi Mungu hapendi jambo hilo na amelikemea mno na ameahidi kuwapa watu hao adhabu kali kabisa. Allah katika sura An-Nur aya nambari 23 anasema, innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati, hakika wale ambao wanaowasingizia wanawake wanaojiheshimu, wanawake wale wanawake wastahamilivu, alghafilati, walioghafilika na mambo machafu, almu'minati, wanawake waumini, hao lu'inu fi dunya wal akhirah, wanaowasingizia wanawake hao wamelaaniwa duniani na akhira, walahum adhabun adhim, na watapata wao adhabu kubwa. Ni kuonesha kwamba jambo baya, jambo baya sana. Allah ambaye ametuumba anatueleza jambo hili na kuahidi kwamba kuwapa adhabu kubwa wale ambao wana desturi ya kuwasingizia wanawake ambao wapo katika stara, wapo katika kustahamili, wapo katika kujichunga, lakini mtu anainua ulimi wake, hakuna chochote yule, usimuone mahijabu yale, yule ni hivi na hivi na hivi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhim. An Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amuiradhi sahaba Abi Huraira, qala, amesema ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Qalu, masahaba wakauliza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama hunna, ni yepi hayo ya Rasulullah? Qal, Mtume akasema kwa kuhesabu moja baada ya nyingine, ashirku billah, jambo la kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wasihru, na uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuiua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha isipokuwa iuliwe kwa haki, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mali yatim, na kula mali ya yatima, watawalli yauma zahaf, na kukimbia siku ya vita, vita kwa ajili ya kutetea Uislamu tu akakimbia, wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat, na kuwatuhumu na kuwasingizia wanawake waliojihifadhi, wanaojilinda kwa Allah, alghafilati, wasio na habari na machafu, ndio maana ghafilati. Almu'minat, wanawake waumini wako katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndio mahali shahid, ndipo tulipokusudia kuileta hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qadhful muhsanati alghafilati almu'minat, kuwasingizia wanawake waliojiheshimu, waliojistiri, wastahamilivu, walioghafilika na machafu, tena wanawake waumini. Ni jambo baya, ni katika dhambi ambayo inaangamiza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azichunge ndimi zetu na mambo ya kudhaniana dhana mbaya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe na awaghufirie wazazi wetu na ndugu zetu wote wa Kiislamu waliotangulia mbele ya haki.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ailinde na aijaze na aiendeleze amani nchi yetu birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat ya kafi al muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. قد قامت الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا الصلاة إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو من التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Mwafaka kabisa, kwa sababu inakwenda jamii yetu ambayo imebeba kila time, kila muda mtu anamdhania mwenzake dhana mbaya. Mfano wa mtu anayemdhania mtu dhana mbaya, ambayo baadhi ya dhambi ni dhambi, anasema watu tusichunguzane, tusichunguzane, chunguzane. Jasas ndio ile tunatumia jasusi, jasusi hiyo. Jasusi neno la Kiarabu, yaani wewe kila utakapokaa muda wote unakaa unaongea Kiarabu tu. Jasusi neno la Kiarabu, Qur'an anasema jasas, tusichunguzane. Kwa sababu gani? Dhana mbaya na kuchunguzana, mfano wake ni mtu maiti, unaenda kukata nyama mbichi unakula, ndio ni sawasawa na kumchunguza mtu na kumdhania dhana mbaya. Anasema ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan, je, anapenda mtu kula nyama mbichi ya ndugu yake maiti? Ya mtu dhana mbaya. Kumwona mwanamke amevaa hijabu amejihifadhi, hana lolote huyo, kajifunika tu, anafunika madhambi yake. Pengine alikuwa ni mmoja katika kundi la watu ambao walikuwa wanamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Mungu. Mwisho wa siku Umar ibn Khattab akasilimu, akatubu kwa Mwenyezi Mungu, akaja akawa sahaba miongoni mwa sahaba wakubwa sana, na katika hutuba zote hapa zinazofanyika katika ulimwengu Umar anaingia anatajwa kwa wema. Kwa hiyo mtu huenda unamjua kutokana labda ulimuona sehemu, lakini hiyo kumuona sehemu pia usidhanie kwamba hii sehemu niliyomuona huyu. Unajua kuna watu humu wana kazi zao, mtu ana kazi zake kabisa, anapangiwa bwana, wewe leo utaenda msikiti fulani, lakini sio Muislamu, sio Muislamu, lakini anapangiwa nenda msikiti fulani leo, wewe ushajifunza kuswali, na anakuja hapa anakuchunguzeni, katumwa. Ukija kumuona Muislamu yuko baa, kumbe ana kazi yake, kaenda baa pale kwa lengo maalum. Kuna wezi, kuna hivi wanaonekana kwamba wako pale, katumwa na ofisi yake, nenda pale kamchunguze. Wewe ukimwona yuko baa tu unajua huyu mlevi huyu. Watu wana kazi zao. Kwa hiyo tusidhaniane dhana mbaya. Na kama mtu unahisi mwenendo wake si mzuri na unajua na unataka aongoke, kama hutuba ilivyosema, basi mfuate, mfuate taratibu, yani sio kwa makelele wala sio kwa kumuumbua na kumwadhibu nafsi yake. Mwite. Unajua hata kitu kama unataka kuomba, imamu, naomba embe bwana, au kafika imamu, naomba embe, heshima iko wapi? Heshima inakuja kusema naye kidogo kidogo kwa taadhima. Hii kelele anaweza embe analo asikupe, lakini hii kwa heshima yake uliokwenda pale kuongea naye kidogo kidogo, basi ukapata ile embe kiulaini. Kwa hiyo hata mtu kutaka kumbadilisha, nenda naye kaongee kwa hikma, mawaidhatan hasana, mawaidha mema ndiyo kitu kikubwa sana ambacho yaweza kumbadilisha mtu kuliko porojo na makelele. Haitasaidia. Hutuba nzuri sana, hutuba imetugusa wote, inatufundisha tuzichukueni hutuba, tuzifanyie kazi, tuzitumie katika maisha yetu, ili maisha yetu Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe katika dunia kwa wema na tuingie katika pepo kwa wema. Siku ya Ijumaa, siku tukufu, siku adhimu, kila mtu na la kwake. Basi inshallah kila mmoja muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe lile ambalo anataka kumuomba, alafu tutaomba dua zetu pamoja inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb.
الصالحات ورحمة للمساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا غير مفتونين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم.
Imamuna.